KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, kama nilivyokuambia tuko Mbagala Kiburugwa.
Shia huyo. Mimi naitwa Baba Shea. Kidagi mwanangu.
Hapa ni sehemu ambayo amezaliwa Mama Shea.
Mtaa wangu.
Mama Shea na kelele jamani, mnivumilie. Kama kawaida tuko sehemu ambayo alizaliwa yeye kwa wazazi wake, kwa Mzee Debe hapa Kiburugwa. Mama Shea. Mimi nataka bwana nifahamu kuhusiana na wewe, ulisema unamiliki iPhone 18.
Kope zako kwanza mzuri, mweka kope limweka karibu leo. Kope zako mwana. Usikate huko. Kope zako. Haujaweka.
Sijaweka leo.
Ah, twende kazi.
Mama Shea, watu wanasema wao umesema unatumia iPhone 18 wakati iPhone 17 ndio zinatamba sasa hivi. Wewe iPhone 18 umeitoa wapi mwenzangu?
Ah, bi hata najua kumbe 18 hamna.
Bado hamna.
Kwani iPhone yangu ya ngapi? So.
iPhone 12.
Ah, mbona ishusha bwana?
Au ni ngapi?
iPhone 12.
iPhone 12.
iPhone 12.
Kumbe niliongea 18.
Watu wamesema Mama Shea akapata wapi iPhone 18?
Smart Jini ile ilikuwa. Siongei mimi. Ile ilikuwa Smart Jini, si siku ya shughuli.
Watu siku ya shughuli.
Ah, Smart Jini na double kick nilichanganya.
Watu wakaanza kushtaki kwa iPhone kwamba huyu ana simu zaidi yenu.
iPhone yangu 12. Si ndio somo? 12. Ila pale mliponiuliza ndo nikasema 10 na ngapi? 18.
Ile simu ambayo ya mkopo ulipeleka wapi?
Simu ya mkopo amempa mwanangu ile. Si ile nani watu credit? Mwanangu.
Kwa hiyo hiyo sio ya mkopo lakini sio ipe.
Ah, hii hapa cash money. Kanunulia masharafu.
Sawa.
Naongea ule ukweli, hata simu ya mkopo mimi sijaficha.
Hujaficha yeye.
Kwenye shughuli wenzangu hawanyanyui simu, mimi nanyanyua juu juu. Hii hapa hii iPhone 12. Milioni 1 na ngapi so?
Na 5.
1,500,000. Inanunuliwa naona kabisa Masha anatoa. Sio kusema sijaenda naye. Tumeenda dukani wote. Mama Shea angalia hela anatoa. Kaanza kuhesabu 10,000 10,000 mpaka ametimia 1,500,000. Akasema nikununulie zaidi ya hii, nikamwambia iache hii. Maana mimi nikienda gengeni na iacha.
Mwenyewe alitaka kununua iPhone 17.
Lakini nitawapa tu faida. Ile yenyewe inarudishwa nyumbani. Na iacha bombani dukani. Nikipiga msamba na iacha hapo.
Sasa nakugotea Mama Shea.
Wanaokota tu watu wanaleta.
Wanaijua simu yako. Basi una moyo ndugu yangu.
Wapite.
Piteni tu, piteni muone.
Piteni si mara moja tu. Salamu.
Nikusamee jamani.
Na miliki iPhone 1,500,000. Kaninunulia masharafu tajiri na ilibidi zaidi ya hiyo, lakini nikamwambia acha kwanza hiyo nianze nayo.
Sawa.
Maana ni msaurifu sana.
Sawa, tunaona hapa ndo kwenu Kiburugwa wazazi.
Hapo wametangulia.
Kwa hapa naishi nani na nani?
Yuko dada yangu Mama Juma Debe. Na familia yake, maisha yanaendelea. Ila yupo hapo nyumba yake hapo kapanga. Hapa anafanya biashara kama unavyoona hapo. Jioni anaondoka.
Anafanya nyumbani. Kwa kuna ndugu yako tunaweza tukaongea naye chochote akakuelezea Mama Shea.
Hey. Achoka, watu wenyewe wanaogopa kamera.
Ndugu zako wote peke yako ndo star.
Ndio. Simuona hapo anaogopa kamera hapo. Anakwambia anauza biashara anaogopa kamera.
Anasema hajajipanga mpaka apake makeup.
Ah, unajua kuongea kazi sana. Kuongea kazi.
Sasa mbona dadako anaonekana kama sio muongeaji?
Anaongea. Alishawahi kuongea siku moja, alishawahi. Siku moja tu. Lakini hajarudia tena mpaka leo.
Wewe umeishi kwa nani?
Hamna, mwenyewe tu. Mwenyewe tu.
Kwa hiyo ndugu zako hawataki kuongea sasa.
Ah, wezi kuongea mtu hata sio ndugu zangu mimi na umeona uso mtu anaongea. Ila kuna baadhi hata watu wangu wa karibu nao kuongea hawawezi. Mtu anaona aibu. Anaona aibu anavyoongea, si unamwangalia hapo. Ndo anaona aibu.
Okay. Unaambia watu wa Kiburugwa ni watu wa namna gani?
Watu wa kawaida tu, nashukuru wengi. Na anakubali muziki, ndio superstar wao Mbagala nzima.
Wanakufahamu, wanajua kabisa sasa hizi una trend.
Wananijua, hamna asiyenijua. Yaani kama hujanijua wewe jeuri.
Kweli?
Nasibishani na mtu.
Kuna nini mashamba, kuna jambo linaendelea.
Hapa nguo imenibana.
Kwa hiyo
Wanajua, nashukuru. Nashukuru maasimu wangu wote.
wanakupigia simu wanakuambia umekuwa
Kwanza maasimu wangu wote wananifuata. Yaani watu ambao walikuwa wanipendi wananifuata, mbaki wachache sana. Na siwajibu, si wako wao wenyewe ndo watarudi. Sina shida na mtu, sina ugomvi na mtu. Hata jambo langu ile, shughuli yangu ile, walikuja watu ambao siongei nao. Na nikawalisha keki, au hujaona? Aya, muulize huyo.
Sasa watu wale.
Alitaka watu wa nje, nikamwambia waache. Waache wale keki ya bwana.
Wewe sio mchoyo.
Kule ni kawaida aka keki tu kisukari. Si unampa tu mtu akaende mbele kwa akaumwe mbele.
Sawa sawa.
Maana ukila unapata pressure.
Watu wa
Umnyime mtu tugawane pressure.
Kuna watu wa Kiburugwa ambao huzungumzi nao Masha.
Hamna kila mtu anazungumza naye, ila mtu mwenye chuki yake mimi sina habari naye. Nazungumza ni na paka.
Kweli?
Hadi panya.
Unazungumza nao.
Sinaga kawaida roho mbaya kwanza. Roho mbaya kwangu go. Na kwa nini sizungumze na mtu? Kwa shida gani nagombania nini?
Asana na kuhojiwa.
Sawa. Biashara vipi wale wanaotaka matangazo na Mama Shea?
Matangazo mimi natangaza kama kawaida. Alafu nataka unikumbushe nitaje namba za wale watu ambao Mama Shea hawezi wanamuibia. Utazitaja namba?
Namba zako nitazitaja hapa baadaye. Lazima nizitaje wale wenyewe.
Matangazo natangaza kila tangazo. Tangazo hata ukipiga na mmeo, ukifumaniwa, chochote kile mimi natangaza. Sio naona natangaza hadi miogo ya 100 100.
Miogo. Kwa mtu akitaka biashara yake unapatikana.
Napatikana. Kama leo hii kuna maichibia alinipigia ile shoga yangu basi hapa. Nimtangazie pilipili. Ila akatoka. Atanitafuta akasema nitakutafuteni au tutakuja huko huko. Tutangaze pilipili. Pilipili unaujua wewe. Lakini ya kwenye chupa.
Ah, ndio alikupigia simu muda ule.
Alonipigia mida ile.
Kwenda kutangaza pilipili. Pilipili kutangaza shilingi ngapi?
Nitaelewana naye bado. Sasa pilipili zake ndo kwanza anaanza. Namwangalia mtu biashara ambayo ndo anaanza. Akiwa anaanza kidogo nampunguzia. Kwa sababu si ndo kwanza anaanza. Ila mtu kama biashara yake konki, yani ni ya muda mrefu. Ila kidogo nampiga. Kuongea nako kazi ujue.
Lazima ujichetue.
Lazima ujichetue. Namba nitajie namba za hao, au mtaja namba za watu, namba zangu original.
Anataja hapo.
Namba
Namba zangu mimi original, achana namba za matapeli.
za mama
Kwa.
anayemtaka Mama Shea namba yake ni 066, sorry hapa.
Taja.
Hii bwana, hii ya private. Namba Mama Shea ni 0686 87 15 47, si ndio?
Za biashara sitaki usumbufu, maana kuna mijitu kazi ya kusumbua huko.
Za biashara.
Hawalali hadi saa 8 na kupigia simu bila sababu yote ya kijinga jinga. Wakome ka jamani. Alafu na watu wanaotuma hela kwa watu, alafu wanasema Mama Shea kachukua, washikie adabu zao. Sijai kudhulumu hela mtu mimi hata siku moja. Pita.
Waambie watu.
Nakula riziki yangu, sidhulumu mtu. Wewe mtu unataka vijola, si unataka nini? Nipigie. Sauti yangu usikie. Wewe mtu nampigia anakuambia mimi Mama Shea lakini simu yangu mbovu, tusiongee tuchati. Huyo simu hizi unamuona kabisa. Anakwambia simu yangu mbovu. Mimi simu yangu sio mbovu. iPhone 1,500,000. Simu ina wiki 5 tu. Imeharibika sanga?
Saa ngapi?
Haijaharibika ila tu kukaa chaji ndio kazi kwa sababu simu kubwa. Ila simu yangu sio mbovu. Kwa hiyo uloibiwa unikome kidogo kidogo kwanza. Maana wanalana. Mimi siku moja nisha kuongea. Usitume hela bila kuisikia hii sauti. Usitume hela bila kuhakikisha sauti yangu inajulikana. Kwa nini unatuma hela eti mtu wewe Mama Shea, mimi simu yangu mbovu tuchati, yani unachati naye. Lini nilichati? Kwanza mimi kuchati siwezi. Niwaambie tu, kuchati siwezi, naweza kuongea. Kwa hiyo ukituma hela na balaa lako sijakula mimi, tena usisubutu kunipalamia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.